مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu yangu Muislamu, tayari tumesaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefikia pale ambapo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye siku kama hii, kwenye uwanja kama hivi, walikuwa wakikaa, anashindwa mtu kusimama. Ukitazama kule unamuona sahaba, ukitazama kushoto unamuona mwingine amekaa kule, ukitazama nyuma wengine wako kule, na wote vichwa viko chini wanalia. Suala linakuja, mnalizwa na nini? Wanafahamisha wote, majibu yanafanana, tunalizwa. Mwenyezi Mungu ametupa kazi kuifanya, tumetekeleza. Ametupa kazi kuifanya, kile ambacho tumejua kuwa ni sheria tumefanya, tumejitupa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maskini elimu ya siri, hatujui Mwenyezi Mungu katukubalia au karejesha matendo yetu. Hawa walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tunaswali Idi kama wamekufahamisha wajumbe wametangulia. Kuna ndugu zetu kwenye miji mbalimbali, wakati kama huu sisi tumo ndani ya furaha, mashallah tabarakallah, watu wamekusanyika sehemu moja, wao wamo ndani, na labda unamkuta baba na mama na watoto wao sita wamo ndani, wanatazamana, wanakumbuka nyama hii ya kukusanyika viwanjani kwa furaha ya Idi. Matokeo machozi yanatoka, baba analia, mama analia, watoto wanauliza baba, hii ni laidi au ni nini? Manake wanaona picha ambayo hawakuzoea kuiona. Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, haioni mtu ila yule ambaye tayari imemtoka. Tunaswali Idi katika zama ambazo mtu na mtu au nchi na nchi watu hawatembeleani, viziwizi, kila mmoja yuko sehemu yake. Nchi unamkuta labda yule ni mgonjwa kule, matibabu angeweza kuyapata kwenye nchi jirani, lakini hakuna namna ye kuvuka na kwenda kuyapata matibabu. Maskini anakaa analia, hana kwa kushtakia ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaswali Idi, tunaswali Idi ndugu yangu Muislamu, katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mawaidha makubwa makubwa, la yaqiluha, hayaoni mawaidha hayo ila mwenye akili na busara ya ziada ya kumjua Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anatuonyesha majanga baada ya majanga, anatuonyesha matokeo baada ya matokeo ya subhanallah, bali matokeo ambayo yakaja na kilo kuliko hata labda matokeo ya wale waliotangulia. Wapi? Ukisoma Qur'ani unakuta watu wa Firaun kule nyuma ambao walimsumbua sana Nabii Musa sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu baada ya kuona nabii wake anasumbuka na anasumbuliwa, Mwenyezi Mungu alimsaidia kuyaleta mawaidha kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alileta majanga mbalimbali. Allah anazungumza ndani ya Qur'ani, miongoni mwa majanga ikafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa mtihani wa wadudu ambao ni chawa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, al-Kummala, akawaletea watu hao chawa, zikawasumbua kweli, lakini walipoonyesha alama ya kurudia kwa Musa, Mwenyezi Mungu aliondoa wale, wakakengeuka, kiburi kikarudi. Mwenyezi Mungu akaleta mtihani mwingine wa dhafadia, akawaletea vyura. Mtu anapotaka kula chakula yake, hii ni tonge la chakula, ghafla akitaka kuweka mdomoni kinageuka chura, hawezi kula chura. Chura kikiwa hai kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watakufa na njaa. Watu wanamwendea Musa, tutaumia, tizama lingine limekuja, hatuli chakula, tayari umepika chakula, ni chakula ndani ya sahani, wewe uko tayari kwa kula, lakini ghafla imegeuka chura. Musa anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaondoa hawa watu, kiburi kilizidi, Mwenyezi Mungu analeta mtihani mwingine wa damu, akawaletea mtihani wa damu. Mtu anataka kunywa maji, anahisi kiu, akiweka gilasi kwenye mdomo inageuka damu. Kwa hiyo watu hawanywi tena maji. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona kiburi kimezidi, mwisho wa watu wa Firaun na Firaun, kila Muislamu anauelewa. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ni picha kama hiyo anauletea umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhiri zaman, zama ambazo tumo ndani yake. Wale waliletewa janga fulani, walivyoonekana dalili ya kulegea, Mwenyezi Mungu aliondoa janga lile. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuletea janga hili, janga ambalo unakaa machozi yanakutoka, unauona ukubwa na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu sawa na visimamo umma umefanya ulimwenguni ya Rabbal Alamin, hapakosi ndani yake idadi angalau ndogo ya wacha Mungu wenye kukujua na kukuheshimu. Mwenyezi Mungu tuondolee janga hili. Mwenyezi Mungu linatushinda kiroho. Mwenyezi Mungu matatizo ni makubwa, tunakulilia ya Rabbal Alamin, tuondolee janga hili, watu warudie kwenye maisha ya kawaida. Mwenyezi Mungu umeona bila shaka ni kiasi gani ulimwenguni kwa wale ambao hawakupata fursa kwenda kuswali tarawih nyuma ya imamu, na anajikuta mtu ni yeye mwenyewe imamu nyumbani kwake. Ya Allah, uliona namna gani Qur'ani imevurugwa. Qur'ani bila shaka duniani imepondwa. Mwenyezi Mungu, huyu imamu amejikuta labda anaona anasoma Qur'ani, na wakati mwingine labda anakutukana, na wakati mwingine labda anasoma mambo ambayo hayaendi na dhati yako, hajui Kiarabu na wala huyu sio imamu, lakini dharura imemfanya kuja kuwa imamu nyumbani kwake. Ya Rabbal Alamin, bila shaka ndani ya Ramadhani Qur'ani imekosewa sana ndani ya majumba, kila mmoja alikuwa imamu wa familia yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, atuondolee janga hili, janga ambalo limekuja kukusanya yote aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, mtihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum, tutakujaribuni bila shaka kwa mtihani mbalimbali, min alkhawfi, hofu, janga ambalo linatia uoga, min alkhawfi wal-ju'i, limeridhisha njaa, min alkhawfi wal-ju'i, limeridhisha njaa, kisha limeridhisha kupungukiwa na mimea, kisha limeridhisha watu kufishwa. Karibu matatizo yote ameyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hiyo. Janga hilo ukitazama unakuta limekusanya janga ambalo ya Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika mafunzo, Muislamu akiuma haqul muslimi ala almuslimi situn, na katika riwaya khamsun, haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu tunadaiana haki sita, na labda wakati mwingine kila mmoja anamdai ndugu yake haki tano. Miongoni mwa haki hizo, wa idha marida fauduhu, anasema sallallahu alaihi wasallam, akiumwa akamtembelee. Anaumwa mtu matatizo ya janga hili, ndugu zake hawamtembelee. La ilaha illa Allah. Hili tatizo kubwa, akifikia kufishwa ndio tatizo limekuwa tatizo. Watu wanajifunza namna gani watasitiri mwili wa ndugu yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ondoa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuinulie janga hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba, zimeomba dua sana ndani ya Ramadhani kwenye kunuti, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Tunakutaka msamaha Mola wetu na tunarejea kwako. Hapo wale ambao bila shaka walikuwa ni wazuri mbele yako ya Allah, kupitia hao wapumzisha angalau na wengine dua ziweze kujibiwa, watu waweze kupumua na kurudia kwenye maisha ya kawaida. Ndugu yangu Muislamu, watu kule kwa Firaun janga lilikuwa likija na labda wanaonyesha alama ya kurejea, Mwenyezi Mungu anaondoa, kisha wakikengeuka janga lingine linakuja. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janga hili la korona halijaondoka. Mwenyezi Mungu analeta janga lingine juu ya lingine kabla lile halijaondoka. La ilaha illa Allah. Janga lingine ambalo limefuatia ni janga gani? Mafuriko, mvua ambazo ulimwengu haujapata kuzishuhudia katika miji ya Afrika ambazo zimenyesha zama hizi. Kila mmoja analia kilio chake, kila mmoja anashtakia kwa lugha yake. Watu wameharibikiwa, watu wamebomokewa, watu Wameishi katika mazingira ya ajabu, lakini Muislamu nakupa faraja, pokea msiba au mtihani wa yote yamekusibu, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku sio Jumamosi. Acha janga hilo limekuja na labda limekusibu na litaondoka, na bila shaka kesho maisha yatakuja ni mengine sahau. Asikupotoshi shaitani ukafikia kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala lugha haiendani na heshima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Janga la mafuriko, janga la mafuriko, mvua ambayo haijapata kuonekana, mvua ambayo imeacha rekodi katika akili ya wanadamu, ardhi ambayo ni sehemu labda kutembea hazitembei hapo ila gari, tumeshuhudia inatembea mitumbwi, basi ambapo pangetembea gari sasa mitumbwi inatembea. Mwenyezi Mungu anatupa picha ya kuona video zama za nabii wake Nuh alayhi salatu wassalam, namna gani mji ghafla uligeuka bahari. Mwenyezi Mungu analeta hayo, watu wameishi ndani ya hayo mazingira.